Nyongeza. Je, serikali ina mkakati gani wa kudhibiti mfumo wa uhakiki wa vigezo vinavyotumika kutoa mikopo kwa wanafunzi ili kuhakikisha wanaopata mikopo ni wenye sifa na uhitaji na sio wale ambao wanafanya udanganyifu? Swali langu la pili, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha mfumo huu wa utoaji mikopo utaendelea kuwa himilivu na endapo idadi ya wanafunzi itaendelea kuongezeka?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu. Masuala yake ni mazuri mafupi na majibu yake yawe mafupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Zainab Katimba, napenda nimfahamishe yafuatayo. Kwanza, bodi inatakiwa kuhakikisha kuwa kumbukumbu za wote wanaoomba mikopo inakuwa kamilifu kwa kushirikiana na vyuo ambavyo vina wanafunzi wanaopewa mikopo hiyo. Kila chuo kinatakiwa kuwa na dawati maalum ambalo linashughulikia mikopo. Lakini pia katika kutoa mikopo ni lazima kuzingatia vigezo na sifa ambazo zimewekwa, na hivi karibuni wizara imepitia vigezo hivyo, na vigezo vinazingatia hasa uhitaji, uraia, lakini pia uombaji lazima upitie kwenye mtandao na vile vile kwa kuzingatia mahitaji ya nchi, yaani kipaumbele katika taaluma ambazo zinahitajika. Kwa upande wa kuona kwamba mikopo hiyo inakuwa endelevu, ni kwamba wizara baada ya kuangalia matatizo yaliyokuwa yakijitokeza katika ulipaji wa mikopo imeangalia upya sheria ya bodi ya mikopo, na hivyo tuko katika kutaka kuileta bungeni ili kuona kwamba inarekebishwa kuweka mikopo kuwa ni deni la kipaumbele kwa mwombaji ambaye ameshamaliza chuo, lakini vile vile kuhakikisha kuwa waajiri wanahusika nao moja kwa moja katika kuhakikisha mikopo hiyo inalipwa. Hali kadhalika, sambamba na hiyo, tunaangalia namna ya kuboresha upya mifumo mizima ili kuona mfumo huo unaweza kuongea na taasisi nyingine zinazohudumia raia ikiwemo ya vitambulisho vya taifa. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea. Swali la Mheshimiwa Zainabu Nuhu Mwamwindi.
Baadhi ya vyuo vikuu nchini vinaendelea kufanya tafiti mbalimbali zenye manufaa kwa wananchi. Je, serikali ina mpango gani wa kuviwezesha vyuo vikuu vyote hapa nchini vikiwemo vya Tumaini na Mkwawa kufanya tafiti zitakazosaidia jamii kubwa ya wananchi? Swali hilo linaendelea kutolewa majibu na Naibu Waziri Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia nijibu swali la Mheshimiwa Zainabu Nuhu Mwamwindi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia mwaka wa fedha 2010-11 serikali iliazimia na kuanza kutenga kiwango kikubwa cha fedha za utafiti ikilinganishwa na miaka ya nyuma ili kuhakikisha kuwa tafiti zinafanyika kulingana na vipaumbele vya kitaifa. Serikali imekuwa ikitenga fedha hizi kupitia Mfuko wa Taifa wa Uendelezaji wa Sayansi na Teknolojia, yaani MTUSATE, unaoratibiwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kulingana na sheria namba 7 ya mwaka 1986 iliyoanzisha tume hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za utafiti kutoka kwenye mfuko huu zimekuwa zikitumiwa na watafiti wa ndani ya nchi wakiwemo watafiti kutoka vyuo vikuu. Utaratibu ni kwamba miradi hii ya utafiti hufadhiliwa kwa misingi ya ushindani kupitia ubora wa maandiko ya miradi ya utafiti. Hivyo basi, vyuo vikuu vyote vikiwemo vyuo vikuu vya Tumaini na Mkwawa vinavyo nafasi ya kupata fedha hizo iwapo vitaomba na kukidhi vigezo husika vya ushindani. Sambamba na hilo, vyuo vikuu vyote vinatakiwa kutenga fedha kupitia bajeti zao pamoja na kutafuta wafadhili, wadau wa maendeleo kwa ajili ya kuendeshea shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo kufanya utafiti.
Asante Mheshimiwa Mwamwindi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa kuwa zipo tafiti nyingi muhimu zilizokwisha fanyika ikiwemo tafiti ya uyoga pori kwa matumizi ya chakula. Je, wizara imejipangaje kufikisha matokeo ya tafiti hizo kwa wananchi walio wengi hasa ambao wako vijijini? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri anaweza kuahidi nini kwa vyuo vikuu vilivyoko mkoani Iringa kuhusiana na ongezeko la bajeti yao ya tafiti katika mwaka ujao wa fedha?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mwamwindi kwa kuweka kipaumbele katika maeneo haya ya utafiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa tafiti inapofikia katika nafasi ya uendelezaji, yani commercialization, inakutana na changamoto kubwa ya kuendeleza kutokana na kutokuwa na fedha zinazoweza kuondoa utafiti huo katika awamu ya awali na kufikisha katika hatua ambayo sasa inaenda kwenye matumizi. Na vile vile wizara imeliona hilo, lakini pia hata wanasayansi wengine wa nchi za SADC wameliona hilo, na hivi jitihada iliyopo ni kuona kwamba katika kila nchi fedha za utafiti angalau ziwe ni 1% ya bajeti ya nchi. Lakini kwa upande wa chuo cha Iringa, kwanza niwapongeze kwa hatua mbalimbali wanazozifanya, lakini niwasisitize kuwa wanachotakiwa ni kuandika hayo maandiko mazuri ili sasa wizara iweze kutoa kipaumbele katika kusapoti bajeti za utafiti za chuo hicho.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Wizara.